It's been 2 months. Watanzania wamepigwa risasi. Hakuna msaada wote kutoka nchi za Afrika, kutoka chombo chochote cha Afrika.
Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Baada ya kutoa salamu za Christmas, sasa na ujumbe kwa SADC, African Union na vyombo vingine vya Afrika. Ni karibu miezi miwili sasa tangu Watanzania zaidi ya 10,000 wapigwe risasi na serikali yao kwa sababu ya kuandamana kudai haki, na kuna wengine walipigwa risasi bila hata kuandamana ili kujenga hofu, kujenga uoga. Watanzania zaidi ya 10,000 walipigwa risasi za vichwa, za vifua, za tumbo, waliuawa kama wanyama. African Union, SADC, mpaka leo hakuna msaada wote, hakuna msimamo wowote wa kuwasaidia Watanzania. Sasa ni hivi, msaada utakapokuja kwa Watanzania, na unakuja, msaada utakapokuja kwa Watanzania kutoka kwa nchi za magharibi, Western countries, watakapokuja kutoa msaada Tanzania, tusiwasikie African Union mkiwa criticize, tusiwasikie mkinyanyua midomo kudai sijui Afrika tuachiwe tufanye vitu vyetu wenyewe. It's been 2 months. Watanzania wamepigwa risasi, hakuna msaada wote kutoka nchi za Afrika, kutoka chombo chochote cha Afrika. So tutakapopata msaada kutoka nchi za wazungu, kutoka Western countries, we're gonna need you to shut the fuck up like you're doing right now, because mmeshindwa kuwasaidia Waafrika wenzenu. Kwa hiyo itabidi tutafute, tupokee msaada utakao kuja, na mtu yoyote yule Afrika asije kufungua mdomo, because mpaka sasa hakuna msaada wote ambao umeweza kutolewa kwa Tanzania, kwa vyombo vya Afrika au kutoka nchi za Afrika. Angalau only nchi moja, I think Ghana is the only country in Africa that has even made a statement about the killings. The only African country. And that says a lot. Africa, we are not ready to govern our Africans. We are not ready. Hatuwezi hata kujipigania sisi wenyewe. Waafrika 10,000 wanapigwa risasi na serikali yao. Nchi zote za Afrika kimya. Ni nchi za kizungu ndio zinazoonyesha kujali. Hii ni aibu kubwa kiasi gani? Nchi ya Afrika sasa hivi inategemea msaada kutoka nchi za magharibi because vyombo vya Afrika ni useless. Because nchi za Afrika hatuwezi kupigania nchi zozote zingine za Afrika. So msaada utakapokuja kwa nchi ya Tanzania kwa njia yoyote ile, na msaada utakuja kwa sababu sisi wenyewe bado tunapambana. So, kwa hiyo msaada utakapokuja kwa njia yoyote ile itakayotumika ili kupata msaada, tunahitaji vyombo vya Afrika, media za Afrika, either mkae kimya au msapoti msaada huo, because mpaka sasa hivi mmeshindwa kufanya chochote kutusaidia. That's the message.
Je, mwenzangu, umejifunza nini?